Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kwa kaka yangu hapa na lengo la kuja ni kutokuwa sitofahamu ya komenti za watu wengi sana wakinisisitiza, Fabi, shughulikia hili jambo kuhusu yule daktari, naye watu wengi walikopo hawamuamini. Kwa hiyo nikasema mimi kitu kimoja ambacho kinatakiwa nikifanye ni mimi kuja kwa kaka yangu hapa au baba yangu kumuuliza undani zaidi ya yule daktari na kumwambia baadhi ya komenti za watu wengi ambazo walikuwa na komenti kuhusu jambo lake. Nashukuru Mungu na yeye pia komenti za watu aliziona zote za watu walikuwa na komenti juu yake, na yeye pia akaniambia, Fabi, bwana, nimeona watu wengi wanasema hili jambo ulishughulikie wewe. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa tujue tunaanza wapi kwa ajili ya jambo lake. Salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Mzima lakini uko salama?
Mimi namshukuru Mungu kwa kweli. Kabisa kabisa kiafya, alhamdulillah. Haya mengineyo ni maradhi ya kawaida tu.
Ya kawaida. Vipi, umeona comment za watu?
Nimeziona kwa kweli comment zimenifurahisha, nyingine zimenifungua kichwa, nyingine zimenifumbua akili. Nimefurahi kwa kweli kwa sababu wangekaa kimya afu akanipa kitu kumbe mimi sijui na kuelekea. Sasa wao ndio wanaona na kuelekea kuzuri au kubaya. Nimefurahishwa na komenti zao na ushauri waliotoa wengi nao.
Na kuna wengine alikupigia pia simu kukwambia?
Wengine wameniambia kabisa kwamba huyo daktari sio daktari, huyo ni tapeli. Afa na mimi mwenyewe nikakaa nikatafakari, nikafikiria, nikajiuliza daktari anayejiamini hawezi kwenda kukaa kwa mgonjwa kabisa, akai kwa mgonjwa. Mgonjwa unaenda kukaa kwa daktari, unaona. Ndilo hilo ambalo nilifikiria sana kabisa kabisa. Maana mimi baada ya hizo comment nyingi kuziona, nikarudi nikakaa nikatafakari, nikamfikiria, nikaanza kuiangalia siku yangu ya kwanza kutana naye kwanza Muhimbili, alivyoniambia na jinsi ilivyo yeye alivyo. Mimi nilijipa matumaini makubwa sana nikijua mimi nitakuwa kwenye hospitali yake pale ya kimitishamba, kwa sababu yule daktari sio mfamasia wa kiserikali, hapana, yeye anatibu kimitishamba. Kwa hiyo nikahisi atakuwa pale kwake, labda ana eneo la watu kama sisi tukakaa pale akatutibia tukiwa pale. Na yeye mwenyewe ndio akaniambia x-ray yangu mimi nisiipige Muhimbili wala hospitali yoyote, niende nikaipige kule Tegeta kule hospitali ile ya Roman Catholic inaitwaje sijui ile Albini, sijui Albinius. Kuna hospitali iko Tegeta kule ya Roman. Nikaenda kule nikapiga hizo x-ray, nikarudi nikampelekea. Wakati nampelekea akanambia nimkute kuna huko kwake sijui panaitwaje kule. Nimepataje hapa sasa hivi panaitwa wapi? Hapana. Goba, nimkute Goba.
Goba.
Ndio yeye makazi yake ambako anafanyia tiba zake. Kwa hiyo mimi nikaondoka mpaka Goba. Kufika Goba kanaambia nimetoka, nimekuja kumtibu mtu huku, niko huku Mbezi. Nikamuuliza niliokuwa naye yule bwana kijana alinipeleka, nikamwambia huyu ametuambia tumkute Goba, leo anatuambia tumfuate Mbezi, ana mtu ameenda kumtibu. Kwa hiyo hana makao maalum ya kumtibia kutibu. Nikasema funika kombe mwanadamu apite. Kwa hiyo tuje Mbezi, njooni Mbezi. Tukaenda mpaka Mbezi hospitali, Mbezi sokoni, tukamkuta sokoni pale. Basi maongezi yangu mimi na yeye tulifanyia kwenye bajaji. Ikaniwia ugumu kwa sababu mimi nahitaji tiba, ngoja nimsikilize. Tukaa kwenye bajaji, akaziangalia x-ray zangu, akazichanganua, akazitafakarisha, akazifikiria, akaanza kunipa simulizi, akaanza kunipa tiba yake, itakuwaje, itakuwa hivi na hivi. Sasa alichonichanganya zaidi, kile nikimuuliza kabla ya kuja kunianza kunitibu, utanitibu kwa gharama ya shilingi ngapi? Alikuwa anakataa. Anasema mimi siwezi kutibu mpaka nikuone umesimama kwanza. Hiyo ndio ilinipa mimi changamoto na ufahamu wa kusema labda kweli anaweza akawa ni mkweli au ni muwazi kwenye swala la tiba.
Yaani alikuwa asemi hawezi kutajia gharama mpaka usimame kwanza.
Mpaka aanze kunitibu nisimame, alafu ndo anitajie gharama. Lakini mimi nikamwambia ukinitibu ikafikia hatua nimeweza kusimama, si utaniambia gharama kubwa? Kanambia hapana, haiwezi kufikia gharama kubwa. Akasema kweli? Mimi nikamwambia mimi sina hela kwa sababu mimi nategemea wadau wanaonisaidia. Sasa wale wanaonisaidia nitakiwa wajue gharama ambazo mimi zinahitajika. Wewe ukianza kunitibu alafu baadaye uje uambie milioni 2, 3, 5. Wewe ni kama itakuwa ni ngumu, utaanza kukabana. Akasema hapana, haitakuwa gharama kubwa. Kwa hiyo tunafanyaje? Ndio akaniambia sasa nataka nikutibu, uje ukae huku Goba nikutibu. Nikasema Goba kwako ni wapi? Hospitali yako iko wapi? Lakini tuko Goba, kama mwenye mtu anapajua Goba, tuko Tuko Goba kule juu kuna kabonde kako chini hivi, kuna watu wamejenga kabonde bondeni hivi. Akaniambia kwetu kwangu mimi ni kule bondeni chini. Basi mimi malengo yangu akajua anatupeleka tukapaone, ndio malengo. Naona anachukua simu yake anafungua kwenye simu yake ananionyesha zile picha za watu wanaowatibu. Ana picha nyingi sana. Yaani simu yake ni kubwa, ina picha nyingi. Na kweli zile picha zote anazowatibu ziko pale, zile tiba zote kwenye simu yake pale aliowatibu, hizo picha, hizo video anavyowafunga ziko pale nyingi sana.
Na yeye unamuona kwenye hizo video.
Yumo na yeye mwenyewe, yeye na watu wake na jamaa zake wote wako pale, kama wanamhudumia mgonjwa wanamhudumia, yumo na yeye kwenye hizo video yumo. Ikanipa hamasa kidogo. Kwa hiyo lile wazo wa kusema twende kule kwake likawa kidogo limetoka. Basi tukakubaliana hapa, akaniambia mimi nikapiga hesabu nitoke kule nije huku, na huku ananiambia pale nyumbani kwake ndio kwanza wanaanza kujenga, ina maana hamna pa kukaa. Mimi nifike nikapange, nitafute chumba nipange. Nikishapanga kuna mahitaji ya chumba, ulipe chumba, mahitaji ya kula. Kwa nini? Nikamwambia kwa nini nipange? Mimi nyumbani papo kuna chumba, mimi chumba ninacho kile. Kaambia mimi nyumbani kuna chumba kipo, unaweza ukafika ukakaa pale nyumbani, kwa sababu nikimuomba yule mama atanikubalia kunipa kile chumba. Akaniambia basi nitakuja nipaone. Kweli sisi tumeondoka zetu Goba, tumerudi zetu hapa Gongo la Mboto, tumekaa. Baada ya siku moja, ya pili, ya tatu yake nikamtumia nauli hiyo, akaja. Alifika mpaka hapa nyumbani, hapa hapa tulipo, tukaingia naye ndani, tukakaa humu, tukakaa, akaanza kuongea, tukakubaliana vizuri, akamaliza, tukaenda akakiona chumba. Sasa alichonishangaza ndio siku hiyo alinitamkia hiyo bei ya 2,300,000. Akaniandikia na hayo mahitaji mengine yanayotakikana. Mimi nikamuuliza hii 300,000 ya nini? Akasema hii ya vifaa tiba na mahitaji ya chakula. Mama, sasa mbona gharama yako imekuwa kubwa sana ambako nilikuuliza kule? Akajaribu kusema hapana, tiba yako ni ngumu kwa sababu umekaa muda mrefu, umekaa sio chini ya miaka 6 mpaka sasa unaenda wa 7, kwa hiyo tiba yako ni ngumu. Sikutaka kumbishia, nikasema ngoja nimwache, inawezekana ikawa ni kweli kwa sababu nimekaa na mimi muda mrefu na sijui anachokisema, kwa sababu anaambia, alijaribu kunivua nguo zote, akaniambia blala, nikalala chini. Nilipolala chini, sijui alifanyaje kwenye kiuno. Hey! Akafanya kwenye mgongo, hey, unasikia hii pingili? Hey, nimeishika hii. Unasikia na hapa hivi? Hapa kwenye kiuno sio pana kuuma, angalia, hebu ngoja tupashike. Akafanya akagusa, yani miguu yote ikawa inacheza. Unaona? Humu ndani huo ni kitu ambacho nakisema kutoka kwenye moyo wangu kabisa. Humu ndani akafanya hivyo, tukamaliza. Nilijisikia uho, yani nilijisikia mwili wote. Akaniambia sasa hivi nikija kukutibu mimi ndio hivi utakavyokuwa ndani ya wiki 2 mpaka 3, maumivu utakuwa nayo. Yanauma lakini ukiyavumilia atajua. Akasema sawa. Basi akaondoka. Ndio nikasubiria majibu sasa ya kupata hizo gharama.
Kwa wewe, kwa jinsi ulivyomuona yule daktari, wewe kama wewe, sasa nakuja kwako wewe, kwa sababu hao wote wamesikia story tu, lakini mtu aliyekutana naye ni wewe. Wewe kama unavyomuona ni daktari sahihi?
Unajua hawa wa kienyeji wengi wao wana tabia za kujificha. Anaweza akawa anajua ukienyeji, aweza akawa ni muongo, akatumia tu njia za uongo uongo ili mradi apate hela. Kwa mtazamo wa picha alizonionyesha kwenye simu yake, nafsi yangu inaweza kuniambia ni sahihi, lakini sina usahihi wa kumwamini kihivyo kwa sababu mimi hajanitibu. Kwa mtazamo wa picha alizonionyesha ni sawa. Na siku moja tulikuwa pale Muhimbili, kuna kaka mmoja na akaniambia naye alishawahi kumtibu ndugu yake. Alishawahi kumtibu ndugu yake. Sasa yule na yeye sijui kama ndio inaweza ikawa ni kweli namna hiyo. No. Kwenye ufahamu wangu ni hivyo tu kwamba eti kuhakika kwamba ni sahihi, hapana.
Unampa asilimia ngapi daktari?
Yule pale la ise anampa asilimia ndogo sana kwanza, kwa sababu nikiangalia, kwa sababu mimi ni mfamaji na tapatapa, najua nani ataniokoa. Yule nampa asilimia ndogo sana. Yaani ni bora nisikilize watu walioniambia kurudi hospitali, kwa sababu hospitali nilipata kipindi cha nyuma, nilipata Jana nilikuwa nafanya mazoezi yangu na kile kichuma cha kutembea kama siku ile tembea naenda hapa narudi hapa. Jamaa mmoja nikasema ngoja nimtumie jamaa mmoja anaitwa Yusufu yuko Zanzibar huko. Nikamtumia ile picha na wale Waarabu akaniambia tumia picha zako ambazo unafanya mazoezi na kile kichuma cha kutumia. Nikawatumia zile picha. Wakaniambia kwani hicho kabla huyo tiba ya huyo daktari wako hivi ulikuwa ufanyi? Nikamwambia hivi mimi nilikuwa nafanya kabla ya tiba, tena zaidi ya hivi, sababu nilikuwa na uwezo wa kupita ile eneo lote nazunguka mpaka huko nakuja nakaa natulia hapa kila siku, kesho tena narudia nakuja. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo huo wa kufanya hivyo. Kwa yule daktari wengi wape, mimi bwana hapana, ngoja nimwache kwanza.
Haya, sawa. Tukisema tumwache, plani ni nini ambayo umeplani hapo sasa ambayo unaenda kukifanya?
Mimi ninachokifikiria sasa hivi, bora nirudi Muhimbili, niende Muhimbili au niende kwenye ile hospitali ya Wakatoliki ile kule Tegeta, nikatafute njia ya kwanza kutafuta matibabu. Zile ni hospitali, wanajua watafanya nini. Muhimbili waliniambia chanzo kikubwa ni kutoa chuma hiki cha kwenye paja hiki. Nikitoa hiki chuma cha kwenye paja wapate MRI. Ndio kesi yangu kubwa na Muhimbili, kwa sababu siwezi kuingia kwenye MRI bila kutoa chuma cha kwenye paja hapa, hiki kwenye paja hapa.
Na ukitoa hicho chuma na maana unaanza kuuguza tena kidonda miezi 6.
Donda tena miezi 6 mingine. Sasa ndo najiuliza, labda niwaombe tuna watu wengine ushauri waniambie nifanyeje, kwa sababu nimekaa miaka 7, miezi 6 ni michache. Mbona nimekaa miaka 7? Kama kweli nikienda kutoa kichuma nianza kukuza ile donda kwenye paja miezi 6, wenyewe utaniambia nifanye nini bwana. Lakini mimi nifikiria tu, mimi kikubwa naomba nipate tiba tu basi.
Haya bwana, mtazamaji wa DTV, ndugu yangu hapa alichoniambia cha kwanza, yeye ndo mwenyewe mtamwambia afanye nini, lakini Muhimbili walimwambia atoe hicho chuma imradi tu aweze kupigwa MRI. MRI hawezi kupigwa kwa sababu ana chuma cha kwenye paja. Kwa hiyo maana chuma cha kwenye paja akikitoa ni kuuguza tena kidonda ndani ya miezi 6. Kwa hiyo anasema nyie ndo mumshauri afanye nini kwa sasa hivi. Kwa wakati huu aelewe afanye nini. Kwa daktari kule ambaye alikuwa anamwamini Nambo, kumekuwa sintofahamu ya watu wengi kuona maelezo yake na kwa daktari si mazuri, lakini sasa hivi ametoa maelezo ambayo yamenyoka. Kwa hiyo yote ambayo utaona kama maelezo ameyatoa haya labda yako sahihi, sawa, tutaambiwa kama tutaanza kwa yule daktari ambaye anahitaji milioni 2, basi tutaanza kujichangisha changisha tupate milioni 2, tiba ianze, huenda akatembea. Lakini kama mnaona huyu mtu bwana kwa huku hakupo sahihi, basi sawa, tutaangalia jinsi ya kufanya. Kama tutatoa chuma tuendelee na Muhimbili, basi tutoe chuma tuendelee na Muhimbili. Kwa ina maana tukitoa chuma atakaa miezi 6 ndani kuuguza chuma, si ndio?
Unajua pale Muhimbili miaka yote mimi matibabu yangu Muhimbili nilikuwa natibiwa kwa msamaha. Kila baada ya mwaka unapoisha na renew barua yangu kwa mtendaji, naendelea na matibabu, kama ni mazoezi, kama ni tiba, kama kuna matatizo yote. Sasa baada ya kifo cha Magufuli kuisha, msamaha wangu ndio ulipoishia hapo. Kuingia kwa Samia, mimi sina msamaha.
Kwa nini Magufuli amekufa msamaha wako umeisha? Kwani alikuwa alitoa oda ni Magufuli usamee?
Mimi sitaki niisemee serikali kuhusu swala la msamaha. Nataka ninukuu tu jinsi walivyoniambia kwamba msamaha wao walishaufunga. Kwa sababu sasa hivi mimi nikienda pale naenda kama mgonjwa wa nje, sio wa ndani. Niende kama mgonjwa wa nje. Na ili niende kama mgonjwa wa nje natakiwa nipate hospitali ni transfer pale. Yaani nikae kwenye hospitali yote ya wilaya, hospitali hizi za mikoa, afu ndio wani transfer
Ikupe transfer.
Muhimbili, ndio nikawe mgonjwa wa ndani. Umeona? Sasa hapo nitakuwa kama vile naidanganya serikali nipate matibabu pale.
Basi tutafuatilia process zote zile hiyo, ili mradi iende sawa. Kuna mtu alinitumia 100,000 hii.
Ndio.
Sasa hii kaa nayo.
Ndio.
Sawa. Nadhani kama kutokea safari ya kwenda hata hospitalini utaifanyia, utaanzia hiyo, sawa.
Sawa.
Huko tukiangalia, jamani mtazamaji wa DTV, tukiwa tunaangalia basi ukiwa na chochote kitu mpe huyu mtu, mradi tuweze kuweka hela ziwe, ikiwa tutajua tutaanzia wapi, kwa sababu tatizo yake ni kubwa. Kama kutolewa chuma kwa tutajua Tolea chuma hii 100,000. Kuna mtu alituma akaniambia, Fabi mpe laza huyu kwa ajili tu ya matibabu yake, lakini ndo nimekuja mkabidhi hapa. Kwa hiyo tuendelee kusupport wale watu wote ambao wanakuja hapa kupitia DTV. Neno lako la mwisho kwa wanaokutazama kupitia DTV.
Mimi Fabi pale Muhimbili, sijui pale nikienda pale sijajua hiki chuma kama watanitoa. Hiki chuma aliniwekea Muhimbili wenyewe. Sasa sijui unapofikia maamuzi una kukitoa tena kuna gharama za kulipa au la, sijui. Labda nitafanya utaratibu wa kuulizia. Moja. La pili, ili nitoe kichuma inabidi nilazwe Muhimbili. Ukilazwa Muhimbili kuna malipo. Ukishalazwa tu pale kuna malipo. Na gharama za Muhimbili iko mara tatu unajua. Kuna Muhimbili hii ya kawaida hii, alafu kuna hii Moi, alafu kuna ile ya moyo. Sasa mimi naitakiwa niende Moi. Moi kule kuna gharama. Sasa mimi niliwaomba wanishauri nifanye nini? Niende Moi au niende kule ile kule Tegeta kwenye hospitali ya Waroma Katoliki. Lakini bado naweza kawa zote ni vile vile, gharama zikawepo tu vile vile. Sasa na kule Moi, kule Tegeta sijajua kama na wao wanahusika na masuala ya mifupa. Kwa sababu ukiangalia sijui labda waliowahi kutibiwa kule na waliowahi kuuliza wanaweza kanisaidia kuniambia kule wanatibu na hili swala la mifupa, lakini maana umejua swala la mifupa Moi. Sasa wao ndio watanipa mimi majibu nifanye nini. Unaona? Ila mimi naomba tu wasinitupe, waniache, wasiniache. Wanisaidie tu nitokane na hii hali, kwa sababu pamoja na kwamba wengi wao wananiambia nisione aibu kuomba, lakini mimi naona aibu. Mimi nina nyama na nyongo na moyo, naona aibu kuomba.
Sio wewe unaona aibu kuomba, bali matatizo yako ndo yanakufanya uendelee kuomba.
Ni kweli,
Usingekuwa na matatizo haya wala usingeendelea kuomba, si ndio?
ni kweli kabisa.
Hata mwenyewe upendi kuomba omba, unapenda kujishughulisha.
Na uwezo mwenyewe kabisa nilikuwa najishughulisha. Yaani natamani hata hapa nilipo hivi nijishughulishe tu nijitibu. Yaani natamani hivyo, nijishughulishe nijitibu. Lakini nijishughulisheje? Mpaka nipate vitendea kazi.
Mimi nilikuwa na ushauri mmoja. Ni vizuri kwa sababu chuma uliotoa Moi uliotoa wapi?
Moi.
Ni vizuri tukarudi tena kule.
Moi.
Turudi Moi.
Tutoe chuma.
Tuwape maelezo.
Tuwape maelezo yote daktari. Wao ndo watatushauri tutoe chuma au tufanye nini, si ndio? Hiyo sasa tuliache kwa Moi, si ndio?
Kweli.
Basi sasa tufanye kitu kimoja. Mimi nitakwambia siku gani tunaenda kukutana kule hospitalini Moi, sawa? Afu tutajua kitakachojulikana ndo tutawajuza watu.
Ipo hivi. Moi huendi hivi hivi tu kwa mtu kama mimi. Kama mimi na tatizo la mifupa. Kule kuna siku za ya sisi wagonjwa kama sisi Moi.
Ni kliniki maalum.
Lakini
Kliniki za wagonjwa ziko Jumatatu mpaka Ijumaa ziko tofauti. Mimi kule nitakiwa niende siku ya Jumaa, siku ya Alhamisi. Kitu kama hicho. Maana mwanzo nilikuwa naenda Jumanne, wakabadilisha Jumatano ikawa siku nyingine. Wamebadilisha badilisha ratiba, kitu kama hicho. Siku ya Jumanne, siku ya Alhamisi.
Alhamisi ndio wewe.
Au ngoja nje niulize, alafu nitakupa jibu kwamba takiwa ni siku gani, kwa sababu ukienda Jumatatu unaweza kujikuta unaambiwa wewe kliniki yako sio leo.
Utanipa jibu naenda lini?
Kliniki yako ni siku fulani. Sasa unajikuta umeingia gharama, alafu unarudi bila tiba.
Basi uliza, uliza, alafu mimi utanijuza kwa kitu chochote, tutajua kinachoendelea, alafu mimi nitawajuza watu pale ambapo tumefikia. Kwa hiyo tu si mimi na wasi watu wasichoke kukutumia kiasi chochote, kwa sababu kuna usafiri, kuna masuala ya kula, huku tukiangalia mwafaka wake ni nini ambacho kinaendelea. Namshukuru Mungu kwa yule ambaye ametutumia pesa, ameniambia nije nikuletee kukidhi mambo mengine, kwa sababu alinitumia kwa sababu ya matibabu. Sasa hivi matibabu hatuelewi tunaanzia wapi tunaishia wapi, ila tutapata mwafaka tukishaenda huko Moi ndo tutajua kama mbwai ni mbwai, kama natakiwa tutoe chuma sawa, kama utatibiwa hivi bila na chuma lako sawa.
Ndio, tutapata majibu.
Kwa hiyo huko ndo tutapata majibu wapi? Moi. Kwa yote kwa yote tuwashukuru kwa wale wote ambao wameendelea kukusupport na kukupigia kelele, kwa sababu ukiona mtu fulani anakuambia acha acha acha, unajua kuna watu nyuma ndani yako.
Anakupenda. Ndio.
Inaonyesha kuna watu wengi nyuma yako. Basi tuendelee kuwashukuru wale wote ambao wanaendelea kusupport, si ndio?
Ndio, yani kwa nawashukuru kwa kunisimamia na kuniongoza kwa njia ya wengine nadhani wanatumia na njia za maombi.
Neno lao la mwisho kwao.
Nawashukuru kwa hilo.
Naomba wasife moyo, Mungu atawabariki.
Amina. Mtazamaji wa DTV, mimi natuishie hapa. Tumeongea mambo mengi sana hapa na ndugu yangu na maelezo ameyatoa yote kuhusu daktari wake yule ambaye alikuwa anahitaji 2,300,000 kwa ajili ya kumtibu. Mmesikia. Kwa nyie ndo watu wa maamuzi hapa, kwa sababu nyie pia mliniambia Fabi kaangalie jambo, msimamie jambo aliweze lijakaa sawa kila kitu. Kwa na mimi nikaamua nije nilisimamie, nilione jinsi gani lilipokaa, lakini tumekuja tumesikiliza majibu ambayo ameeleza ndugu yangu hapa, lakini yote kwa yote tumshukuru Mungu kwa kuwa bado tuko pamoja hapa. Basi tuendelee kupambana na kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu. Ukiwa na chochote kitu unaweza kumtumia, namba yake ya simu iko hapo chini, mtumie. Jina toka Shabani nani?
Shabani Mkwelu.
Shabani Mkwelu, namba yake ya simu iko hapo chini, basi mtumie pesa yoyote tu ile. Ndio nami kupitia DTV, naitwa Fabian Kisaka, until next time.